Kuna ukweli ambao ukijulikana hauachi mtu salama, na kwa ukweli kuhusu mama yake na adui yao mkubwa umeamsha moto wa hasira moyoni mwake. Swali ni moja tu, je, Halime atachagua kulipiza kisasi au kusamehe? Usiku mmoja wenye ukimya mzito, Halime anaonekana akitembea kwa kasi kuelekea alipo Sofia. Macho yake yamejaa machozi, lakini pia hasira kali. Anasimama mbele yake na kusema kwa sauti ya kutetemeka, "Umeninyang'anya maisha yangu, umenitenganisha na mama yangu." Sofia anatabasamu kwa dharau, haonyeshi hata chembe ya majuto. Sofia anamjibu kwa utulivu wa kikatili, "Nilifanya kile nilichotakiwa kufanya na ningerudia tena bila kusita." Maneno haya yanamchoma Halime kama kisu moyoni. Hasira yake inapanda, mkono wake unashika upanga kwa nguvu. Sekunde chache zinakuwa kama milele. Halime anamsogelea Sofia, ana nafasi ya kumaliza kila kitu hapo hapo, lakini ghafla anakumbuka maneno ya Bala Hatun. Ushindi wa kweli si kulipiza kisasi, bali kudhibiti nafsi yako. Machozi yanamtoka, anatetemeka na polepole anashusha upanga wake. Halime Hatun anamwangalia Sofia kwa macho yenye maumivu, lakini pia nguvu mpya. Anasema, "Hutanifanya niwe kama wewe." Huu ndio ushindi wake wa kwanza, sio dhidi ya Sofia, bali dhidi ya hasira yake mwenyewe. Katika vita kubwa si ile ya mapanga, bali ile ya moyo, na kwa Halime Hatun leo amechagua kuwa bora kuliko maumivu yake.
Asante sana Diana kwa kuweza kutupa hadithi ya stori hii namba 1. Lakini bado visa vinaendelea. Halime anakaa kimya kwa siku kadhaa akichunguza kila hatua anayopitia Sofia. Anagundua kitu muhimu kipo ndani yake, na alichogundua kwamba Sofia hana nguvu ya peke yake. Hicho ndicho ambacho ameweza kugundua, na ana watu wake wa siri ndani na nje ya kambi. Hapo ndipo Halime anapata wazo na kukumbuka kwamba mama yake Bala aliwahi kumwambia, ukishindwa kumwangusha moja kwa moja, muangushe kupitia watu wake. Halime anamfuata kwa mara ya kwanza akiwa na utulivu wa hali ya juu. Anaonekana hana hasira, hakuna lawama. Anasema kwa sauti ya heshima, "Mama, nahitaji msaada wako." Nani anamfuata? Ni Bala Hatun. Anatabasamu kwa uchungu huku akimwangalia kwa jicho la upendo, akijua binti yake sasa amekuwa. Wanaanza kupanga pamoja mpango wa kumwangusha Sofia bila kumwaga damu. Halime anajifanya kama hana mpango wowote, anajifanya bado anaumia, na Sofia anaamini hivyo. Lakini nyuma ya pazia, Halime anawasiliana na watu waliokuwa karibu na Sofia na kuanza kuwageuza mmoja badala ya mwingine. Siri zinaanza kutoka, mipango ya Sofia inaanza kuvunjika pole pole. Sasa anaanza kugundua ya kuwa mambo hayaendi kama inavyotakiwa, watu wake wanapotea, taarifa zake zinavuja. Anakuwa na hasira sana Sofia. Sofia anasema, "Nani ananisaliti?" Lakini hajui ni yupi, lakini adui yake mkubwa ni Halime. Sasa siku ya mwisho inafika, Halime anamkabili Sofia ana kwa ana, lakini safari hii si kwa upanga, bali kwa ukweli. Anamwonyesha kuwa kila mpango wake umefichuliwa. Sofia anabaki hana pa kukimbilia kwa mara ya kwanza, anaona hofu kubwa. Halime anasimama imara, hakupigana kwa hasira, hakulipiza kisasi kwa damu, anashinda kwa akili yake aliyoweza kuitumia. Na hapa ndipo anathibitisha yeye ni binti wa kweli. Katika ushindi mkubwa, si ule wa nguvu, ni ule wa busara, na Halime Hatun anautumia. Sasa ameanza kuandika historia yake yeye mwenyewe. Mama, nahitaji msaada wako. Naam, ushindi haukuwa mwisho, ulikuwa ni mwanzo wa kisasi. Sofia anaonekana kudharaulika, alishindwa, hakuwa tayari kukubali kushindwa, na safari hii amerudi na hasira mara mbili zaidi. Siku chache baada ya kushindwa kwake, Sofia anatoweka kimya kimya, lakini ghafla habari zinawasili kambini. Sofia amerudi na si peke yake, ameungana na watu wapya, watu wenye nguvu na wasiokuwa na huruma. Mpango wake ni mmoja tu, kumwangamiza Halime Hatun. Usiku wa giza, kambi inashambuliwa na moto, kelele zinatanda na mapanga yanatawala kila kona. Halime anasimama imara. Sasa si Halime yule wa zamani, anapiga kwa ujasiri kweli kweli, akilinda familia yake na watu wake wa kambi ya Kai. Lakini ndani ya vita hiyo anajua lengo halisi la Sofia siyo yeye. Ndani ya vurugu Za vita, hatimaye Halime na Sofia wanakutana uso kwa uso. Hakuna maneno mengi, ni macho tu yanaongea. Sofia anasema kwa sauti ya hasira, leo utaonja maumivu niliyopitia. Halime anajibu kwa utulivu, hii ndiyo mwisho wa giza lako. Mapanga yanalia kwelikweli, kila mmoja anapigana kwa nguvu zake zote, lakini Sofia kwa hasira na kisasi, haki hulinda familia yake. Lakini Halime sasa ana kitu ambacho Sofia hana, utulivu wa moyo, na hapo ndipo anapata nafasi ya kuweza kushinda. Sekunde moja ni muhimu sana. Halime anamzidi nguvu Sofia na anamwangusha chini. Upanga wake uko karibu na shingo yake. Sofia anaangalia kwa hofu akigundua mwisho wake umefika, lakini Halime anasimama na kumbuka kila kitu alichopitia kule nyuma. Kwa sasa mwisho umefikia. Anamwambia, huu ndio mwisho wa uovu wako. Kambi inarudi kwenye utulivu na anamkumbatia Halime kwa fahari akijua kuwa binti yake amekuwa shujaa wa kweli. Halime Hatun amepitia maumivu, hasira na vita na hatimaye amepata amani. Kila hadithi ina mwisho wake, na huu ndio ulikuwa mwisho wa vita kati ya Halime na Sofia. Mwanzo wa hadithi mpya ya shujaa aliyezaliwa kutoka kwenye maumivu makubwa. Mimi naitwa Amini Nyaungo wa Chamber Talkshow.
Kama umeipenda kipande hiki, like, comment, subscribe kwa simulizi nyingine kali.